Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba kwa nini magari ya wanafunzi almaarufu kama SchoolBus huwa zina rangi ya njano? Na haya maswali yamekuwa yakijiuliza watu wengi sana, kwa sababu tumeona hata kwenye nchi zetu, lakini katika mazingira yetu ya karibu magari mengi sana yanabeba wanafunzi huwa yanapakwa rangi ya njano, na watu wengi wamekuwa wakiita magari hayo magari ya njano. Yaani wanafunzi wa magari ya njano ni wanafunzi fulani hivi ambao wanabebwa kwenye shule kubwa na vitu kama hivyo. So watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali, lakini leo kupitia Bongopod unapata kusanuliwa kwa nini magari ya wanafunzi yanakuwa na rangi ya njano. So mchongo ni kwamba si jambo la kushangaza kama ukitembea mataifa mbalimbali na kutaka kukutana magari ya kubebea wanafunzi au SchoolBus yakawa na rangi ya kufanana, yani rangi ya njano. Fahamu kuwa rangi hiyo kwenye mabasi ya shule iliidhinishwa Aprili mwaka 1939 na mtaalamu wa elimu aliyefahamika kwa jina la Frank W. Cyr. Of course, kwa watu ambao wamekuwa wamechimba chimba huko watakuwa wanafahamu huyu ni mtu aina gani. So sababu kubwa ilikuwa njano inaonekana kwa urahisi zaidi gizani, na hii ndiyo moja ya sababu kuu kuchaguliwa kutumiwa kwenye magari ya shule, huku lengo ilikuwa ni kulinda usalama wa wanafunzi usiku au mchana kwa kuonekana haraka zaidi na kuepusha ajali. Sababu ya pili kuwekwa kwa rangi ya njano na maandishi meusi ni kufuatiwa na giza la asubuhi. Hivyo rangi hiyo na maandishi yake itamsaidia mwanafunzi kuona basi hilo kwa haraka zaidi. So kwako wewe ambaye ulikuwa ufahamu kwa nini magari ya wanafunzi huwa yanawekwa rangi ya njano, basi tumesha kusanua, si ndio? So na wewe nenda kawaambie wanao wasiojua jambo kama hili ili waweze kupata elimu zaidi. So tumshukuru sana huyu mshikaji ambaye nimekusogezea hapa story yake, au mshikaji ambaye amezindua hili swala au ameidhinisha mwaka 1939 kwamba magari yote yawe ya njano kwa upande wa wanafunzi, kwa sababu ni usalama wao pengine, ili waweze kuona magari yao kwa urahisi. Lakini pia ukiona magari mengi yamewekwa rangi nyeupe na nyeusi ili wanafunzi waweze kujilinda, lakini pia waweze kuona magari hayo kwa urahisi. So mimi naitwa Emma Tris na hii ni E Bongo ya Bongopod. Kwako wewe ambao usijua, dondosha comment yako hapo, unasema nini kuhusiana na hiki ambacho umekifahamu kwa siku ya leo. Tupitie kwenye kurasa zetu mbalimbali huko kwenye mji wa Instagram, lakini pia ukitembea pale TikTok na huku mjini Facebook utakuwa umetisha kinoma noma. So endelea kutufollow, lakini usisahau kusubscribe, kulike, drop your comment, utakuwa umetisha sana.